Waswahili wanasema usiku wa deni haukawii. Ndivyo ambavyo unaweza kusema kwa wananchi Young Africans ambao wanajiandaa katika kuweza kupambana kuelekea kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Tanzania Prisons wajelajela hawa kutokea pale mkoa wa Rukwa. E bane, sasa kuna vitu kadhaa ambavyo unapaswa kuweza kuvifahamu wewe ambao unaendelea kuitizama sasa hivi kwenye YouTube hapa kuelekea mchezo wa Young Africans pamoja na wajelajela Tanzania Prisons robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Young Africans wanataja kumkosa Mukoko Tonombe pamoja na Feisal Salum. Hizi ukitizama kwenye kikosi cha Yanga ndiyo nguzo ya kikosi cha Young Africans, na mara zote au mmojawapo akikosekana, Young Africans inaonekana kuyumba sana katika eneo la kiungo. Inawezekana ni kwa sababu ya pattern au muunganiko ambao mwalimu alikuwa tayari amekwisha kuutengeneza au ule uelewano baina ya wachezaji wenyewe katika mchezo wao wanapokuwa wanacheza. Timu ikiyumba kiungo, mzigo wote waangukia mabeki na wanachoka. Sasa wakishachoka na kuachia mianya, hatimaye pia timu inafikia hatua ya kuweza kufungwa kirahisi, kwa sababu kunakuwa hakuna ile ngome ya chuma ambayo inaweza kana tengeneza uwiano wa kuweza kupunguza mashambulizi kuelekea katika lango lao, kwa sababu most wanasema siku zote timu ambayo inatakiwa ijilinde ni ile timu ambayo inakaa na mpira. Though kama timu inakuwa haijakaa na mpira, maana yake inakuwa kwenye hatari zaidi ya kuweza kufungwa. Kukosekana kwa Michael Sarpong hakuna madhara, kwani ameonyesha mara nyingi sio tishio sana, licha ya kwamba kuna muda pia mikimbio yake ilikuwa inaonekana kuwa na faida kubwa sana kwenye kikosi ya Yanga. Kama unakumbuka ile first touch and pre-assist pass ya kwenda kwa Saidi Ntibazonkiza kwenye mchezo wao ule ambao Saidi alifunga na kuomba mabadiliko, ilikuwa it was superb sana ile, na ilitengeneza headlines kubwa sana, watu wakaanza kusema kumbe huyu mwamba naye anaweza akawa na namna ya kuweza kufanyiwa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kukosekana kwake kuweza kuwa kuna madhara sana, kwa sababu kuna washambulizi wengine ambao ndani ya kikosi cha Yanga ambao wanaweza wakafeed katika space yake na kuweza kutengeneza uwiano mzuri. Tanzania Prisons wanacheza kwa nguvu sana hawa na kibabe mno, tena katika uwanja mgumu kama Nelson Mandela. Nafikiri Young Africans huenda wakakutana na ugumu sana leo dhidi ya Tanzania Prisons katika eneo la kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kupata matokeo kwenye kikosi chao, kwa sababu si kawaida sana, na ukiangalia vilabu vya Simba na Yanga ni aghlab sana kukuta wanacheza na wachezaji ambao wanagongana na wakamili au wakastahimili ule ugonganaji, kwa sababu most yao ni wachezaji ya professional players. Mara nyingi wamekuwa ni wachezaji ambao wanahitaji ile one touch, one move, move one and you have to receive a touch. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviangalia kwenye mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans, huenda vikawatesa sana. Tunatarajia leo Young Africans kucheza kama underdog mbele ya Tanzania Prisons. Kwani mchezaji kama Carlinhos anaonekana ni mwepesi na game ngumu mikoani ni changamoto, na ukizingatia Tanzania Prisons hawatoi nafasi kwa star yeyote kuwa huru, wakati Carlinhos akiwa na style ya don't touch me, yani ile style of play ya Carlinhos ni mchezaji ambaye hataki bugdha, yani hataki kusumbuliwa sana, na kama ukimfanya acheze kwenye ile free roll movement anaweza akakuadhibu sana Carlinhos, kwa sababu movement zake ni hatari sana. Jicho lake la kutizama au kunusa hatari kwa eneo la mpinzani kupiga zile wanasemaga final assist pass, huu jamani kiwango cha hela yote yani. Kwa hiyo inawezekana pia kukawa kuna uwiano mkubwa sana wa kikosi cha Yanga katika kuweza kutengeneza mazingira ya walau kuangalia namna ambavyo wanaweza wakafidi katika mchezo wao wa leo dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons kutokea pale Nelson Mandela mkoani Rukwa katika mji wa Sumbawanga. Licha ya kwamba tunaamini kwenye mpira wa miguu lolote linaweza kutokea, si ndio? Na huenda baada ya Young Africans kuwakosa Mukoko na Feitoto wakaja na mbinu mujarabu ya kuikabili Prisons na kuibuka na matokeo katika siku ya leo, licha ya kwamba huu si mchezo rahisi wala si mchezo lele mama hata kidogo kwa Young Africans ukilinganisha na matokeo ambayo Yanga amekuwa akiyapata mara nyingi anapokutana na wajelajela Tanzania Prisons. Kama unakumbuka last game Tanzania Prisons wamecheza na mnyama Dar es Salaam, walikuwa pungufu kwa kadi nyekundu ya Jumanne Alfadhil, lakini washikaji wakastahimili mwamba wa Simba hadi dakika 90, wakaja wakafungwa bola jioni kabisa la kusawazisha, Simba wakapata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo huo ugumu ambao unauzungumzia wa jelajela ndio huo.
Show show, yani mguu wa shingo mguu wa roho. Kwa hiyo inabidi iwe ni mazingira magumu sana kwa Yanga kuweza kutengeneza uwiano wa walau kuweza kuvuna matokeo, kwa sababu kama anatolewa hii leo, basi anaondoka kwenye ule msingi wa kuweza kuondoka na taji msimu, kwa sababu kuna asilimia kubwa sana za Simba kuweza kulichukua taji la ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, na hii nafikiri ni kutokana na kuwa na viporo vya michezo almost miwili na wakiwa juu ya tofauti ya alama dhidi ya Young Africans wananchi ambao wameongozwa kwa muda mrefu sana katika ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Oya, niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.